Bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga weekend hii tarehe 14 atapanda ulingoni huko nchini Kenya kwa ajili ya pambano lake la kimataifa la kwanza kabisa, na nikwambie tu tayari bondia huyu ameshawasili nchini Kenya na amepokelewa kwa shangwe kweli kweli. Waandishi wa habari wamepata nafasi ya kuzungumza naye. Sasa hapa msikilize bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga akitoa tambo zake mbele ya waandishi wa habari huko nchini Kenya.
Kuna ngumi ambayo umeiandaa rasmi kwa Wakenya. Labda kwa ufupi tueleze ile ngumi ni ngumi gani na tutarajie nini siku ya Jumamosi?
E bwana, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa sasa niko Kenya na nimekuja na ile ngumi ambayo niliwaahidi wa Kenya kwamba anakuja na ngumi ya kigeni, ngumi iliyozaliwa Ukraine kwenye milipuko ya mabomu, inaitwa Sugunyo. Hiyo Sugunyo.
Sugunyo. Sugunyo.
Ya. Hiyo Sugunyo ni hatari.
Umekuja na Sugunyo.
Yaani hiyo Sugunyo ni hatari sana.
Ndio.
Ina madhara ya aina mbalimbali. Sugunyo ukipigwa ngumi hiyo katika tumbo, kama hujavaa pampers unaharibu hali ya hewa.
Ala, kama hujavaa nini?
Hujavaa pampers anaharibu hali ya hewa huyu bondia.
Jumamosi Wakenya wamekuwa wakikusikiza sana.
Ya.
Wakenya wamekuwa wakikutarajia sana kufika. Tulikuanza kutarajia siku ya Jumapili, leo umefika. Labda ni nini hasa kwanza imefanya haujafika vile tutarajia Jumapili, na mambo tutarajie nini basi?
E bwana, mimi nasema hivi, Wakenya watarajie ushindi mzuri, watarajie furaha ambao wamekuja kuiona Kenya kwa Mandonga mtu kazi. Maana Tanzania nimekaa nimetamba sana na Wakenya wakawa wananisikia. Na mimi nimesikia sana Kenya ambayo sijawahi kubahatika nikafika. Leo nimepanda ndege na nimeshuka Kenya na naamini Wakenya wamenipokea. Oya, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi na nimekuja kufanya kazi. Yaani huyu bondia wa Kenya akaa akijua kwa Mandonga usalama wake ni mdogo tu. Yaani yeye andae kaburi la kufa. Kwa sababu sina mengi ya kusema zaidi ya kumpiga tu. Atake anapigwa, anataka anapigwa. Ya.
Kuna wengi wanasema kwamba umekuwa na ushabiki kwa kuweza kupoteza mechi nyingi. Manake wewe hujashinda mechi nyingi. Wakenya wanasema kwamba Mandonga ni kelele tu, ni maneno, amepoteza mechi nyingi na ni pang'ang'a. Unawaeleza nini hawa Wakenya?
E bwana, yakaa akijua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani akinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga tu.
Zaidi.
Ya. Kwa hiyo wakae wakijua wa Kenya, huyu ngumi ya Sugunyo inamhusu tu.
Ulimtaja rais wetu katika ile video ambayo ulituma hapo awali kwamba unatarajia kuwa atakuwa shabiki wako.
Ya.
Utaeleza nini na hasa kwa rais wetu ambaye ulisema ni shabiki wako, utamweleza nini rais wetu?
E bwana, nashukuru sana ya ujio wa rais wetu wa Kenya Anton Ruto. Mimi nimefika Mandonga mtu kazi, na yale niliyokuahidi mheshimiwa lazima utayaona. Siwezi kuondoka tupu bila kukuacha na furaha. Lazima nikupe furaha Kenya na Wakenya wafurahi, wajue Mandonga mtu kazi. Sasa nimefika Kenya na nimekuja na ile ngumi yangu iliyotoka Ukraine katika mgawanyiko wa mabomu, inaitwa Sugunyo. Hii kwa mheshimiwa rais lazima tulete ladha na burudani ndani ya Kenya.
Mwisho tukimalizia malizia, mashabiki hapa kutoka Tanzania wamekukaribisha, na utawaeleza nini? Manake yaonekana una ushabiki kote bara Afrika, eneo hili la Afrika Mashariki. Utawaeleza nini mashabiki wako sawa wa Tanzania ambao wamekupokea?
E bwana, nimefurahi sana na nimejiona niko nyumbani. Baada ya mapokezi yangu yamekuwa fresh sana. Nimefurahi mabraza, nimeona wengi wamekuja kupokea Mandonga mtu kazi. Nimeona kina Manlasi wapo hapa, wote wamekuja kumsupport Mandonga mtu kazi. Naamini kabisa sijapotea njia. Yaani mlango ulioingilia na mlango uliotokea ni milango inayofanana. Oya, kazi ipo kwa Mandonga mtu kazi. Yaani Kenya lazima Sugunyo ifanye kazi. Hamna maelezo mengi.
Anaitwa Wanyonyi ambaye ni mpinzani wako.
Yeah.
Nataka umueleze Wanyonyi atarajie nini? Manake uliusema kwamba utashughulika na Wakenya katika mechi hiyo siku ya Jumamosi. Nataka uongee na Wanyonyi ambaye ni mpinzani wako.
E bwana, mwambie Wanyonyi hivi, haya ninayomwelekeza hapa ndio yamfikie, sio ya kubuni, sio ya kubahatisha. Kama huyu ni Wanyonyi, leo tunambadilisha jina kivyovyote vile. Akaa akijua huu mchezo umekuwa zaidi ya vita. Kwa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Wanyonyi lazima tukupige tu. Unataka tunakupiga, hutaki tunakupiga. Hapa hapa Kenya lazima ujue Mandonga kaja kikazi na hajakuja kurelax ndani ya Kenya. Baada ya hapo sasa ndo nitarelax Kenya na nita fresh mind akili yangu.
Utapiga kama raundi ya ngapi hivi?
E bwana, sijawahi kuahidi Toka nianze mchezo wangu wa boxing sijawahi kuahidi kwamba bondia nitampiga raundi ngapi, ila lazima apigike tu.
Tarajie raundi ya ngapi?
Yaani pilika pilika zangu na mishindo mishindo yangu lazima apigike, akaa akijua. Huyo Wanyonyi nadhani mimi habari zangu anazipata na mimi nimepata kumjua kwa habari zake, ila akaa akijua kipigo kinamhusu, anataka anapigwa, hataki atapigwa tu.
Na je, ukipoteza, maanake si mara ya kwanza wewe kupoteza mechi kibao umepoteza Tanzania. Ikiwa utapoteza Kenya itakuwaje?
Yaani mimi nikipoteza Kenya kama nimempiga Wanyonyi, na nikishinda Kenya nimeshinda tu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Wanyonyi hawezi kutamba mbele ya Mandonga. Ya.
Wanyonyi ashasema ako tayari juu yako na amekupangia mambo makubwa sana. Kisha hapo unasema uko tayari kwa sababu yake. Sasa nataka tu umwambie kitu ambacho labda umembebea tu kutoka Ukraine. Mwambie kitu kimoja tu.
E bwana, akaa akijua yani Ukraine mpaka kuambiwa kuna ngumi inaitwa Sugunyo ilitoka. Sasa hii ngumi inayokuja bwana Wanyonyi inayokuhusu wewe zaidi ya bomu, yani ni hatari. Kwa hiyo kaa ukijua, yani wewe luka luka, kuruka luka kwa maharage ndio kuiva kwake. Lazima ukutane na Mandonga mtu kazi, ni Mandonga amekuja kikazi zaidi. Wewe lazima tukupige tu kivyovyote vile, utake unapigwa na unataka unapigwa tu.
Katika ziara yako kesho umeandaliwa kutembea maeneo yake Wanyonyi. Kuna maeneo ambayo amezaliwa na wakaaji wa pale wanakutarajia, manake umepangiwa kwenda kufika pale kesho ili kuweza kupatia jamaa burudani. Unawaelezaje jamaa?
E bwana, wakawa wakijua Mandonga mtu kazi nishafika hapa ndani ya Kenya na nimepokelewa vizuri na nimejiona niko kama Tanzania tu. Wakawa wakijua kwa Wanyonyi mtaani kwake nitatamba na nitapita kwa bidii bila uoga wowote. Mtu kazi kaja kikazi na hii kazi inamhusu tu. Ya.
Mandonga, mimi ningesema kwanza shukran sana, karibu sana nyumbani, hapa ni nyumbani, hapa kwa shemeji yenu Tanasha Donna. Mimi ningetaka kusema hivi, kuna wale ambao wanakusupport kule nyumbani na kuna wale ambao wanakupinga kule nyumbani, walisema Mandonga atarudi nyumbani na ataleta aibu. Utawaambia nini?
E bwana, Mandonga hajawahi kufeli na Mandonga huwaga hana aibu. Na bondia wa kwanza duniani ni bondia ambayo anayokubali matokeo ya aina yote na bondia ambayo anatawala kila sehemu, ushindi anachukua. Ukinipiga kwangu furaha, nikikupiga kwako furaha. Inakuwa uenjoy na Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi kaja kwenye ngumi na kaja kuitangaza ngumi duniani. Kaa ukijua huyu Wanyonyi mimi nachomuelekeza lazima anielewe tu. Hii ngumi ya Sugunyo iliyozaliwa Ukraine ni ngumi ambayo inamhusu. Na anasikia tu hii Sugunyo Sugunyo ina maana gani? Ila atajua baada itapomaliza majukumu ndo atajua Sugunyo ina maana gani.
Mandonga, mcheza kwao hutuzwa kama sijakosea, na nyumbani hapa kwetu mashabiki watakuwa wengi pale kumpokea, kumshabikia mchezaji wetu wa nyumbani, na wewe ambao utakuwa umekuja kutoka jirani, sijui umejiandaa vipi because tunasema kwale kwenye mtandao sometimes watu wanasema mcheza kwao hutuzwa, vile vile maybe unaweza sema nyumbani mafans walikuwa wengi. Umejiandaa vipi wewe kuhakikisha kwamba hauwezi kutoka bila ushindi?
Bwana, mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, yani nyumbani kama nyumbani na ugenini kama nyumbani. Kenya wanajua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, watanifurahia kwa bidii na Wanyonyi akaa akijua nyumbani kwa wao mimi ndo mtawala wa kwao. Mandonga mtu kazi nakuja kikazi. Yani Wakenya ndugu zangu, Tanzania ndugu zangu. Tanzania na Kenya ni kitu kimoja tu. Kipigo kinamhusu. Yani haina sababu ya ushabiki, haina sababu ya nini. Mandonga ni mtu wa kazi. Ni kazi naongea ndani ya ulingo, lazima Wakenya wajue Mandonga mtu kazi kafika Kenya na hajaangalia ubaguzi wa rangi. Ngumi zinaendelea.
Mandonga, tunaomba utuoneshe karate kidogo tu.
Kidogo tu.
Utuoneshe tu vile Wanyonyi atapigwa nini?
Vile kutakuwa hapa basi.
Tunataka kuona.
Kamera ile pale.
Ndio ile kamera pale.
Hapa.
Ya huwa mimi sisitaki kwenye kazi. Yaani mara nyingi sana kwenye kazi yani niko vizuri kwenye kazi.
Nini?
Yaani kwenye kazi niko vizuri. Siku zote kwenye kazi huwa niko vizuri. Ya, na wanasema Mandonga iko mdomo mwingi lakini sio mdomo tu, hata kipigo kipo. Mandonga vote anaweza. Ya, anaweza kusema, naweza kupigana.
Haya.
Kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kama utapata ushindi, ushindi wako utadedicate kwa nani?
E bwana, ushindi wangu utaupeleka kwa Rais Anton Ruto. Yaani kwa heshima zote ya kwa William Ruto nitamletea mheshimiwa furaha hii kwa sababu pia nilimwahidi kabla sijafika Kenya, lakini sasa nimefika na nikichukua ushindi huu nitamkabidhisha bila matatizo yote.
William, aitwa William.
Mandonga mtu kazi. Ya, na nimekuja Kenya kwa sababu ya fighting yangu. Kwa hiyo najua kabisa wakawa wakijua Mandonga mtu kazi sasa yuko katika taifa lingine na nimekuja na ngumi nyingine. Yaani Wanyonyi akawa akijua Mandonga mtu kazi sio mtu wa kupoa. E bwana, mimi sijawahi kupoa hata siku moja, kwa sababu nguvu amenipa Mungu, pumzi amenipa Mungu na anapigana kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo siwezi kupoa hata siku moja. Yaani naweza nikafika sehemu ni mgeni alafu nakuwa kama nimezaliwa hapo hapo.
Umesema kutayarisha kaburi kwa Wanyonyi, lakini pia Wakenya pia wametayarisha kaburi lako Lang'ata.
Yeah.
Utasemaje kuhusu Wakenya?
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani wakawa wakijua kila mmoja ana nafasi yake ya kusema, kwa sababu kila mmoja amepewa nafasi ya kupewa mdomo. Kwa hiyo ukipewa mdomo unatakiwa uutumie. Mdomo utautumia wapi? Unabeba mizigo? Mdomo haubebe mizigo. Utatumia kwenye kula, utatumia kwenye kuongea. Kwa hiyo hayo ni matetezi. Sasa tutajua kaburi gani la uongo na kaburi gani la kweli. Lakini Wanyonyi kaburi linamuhusu. Yaani linamuhusu hilo, sio la kupita pita kona. Akaa akijua. Inaweza kawa amesikia story ya Mandonga mtu kazi. Na mimi nimepata ripoti zake, yeye ni mkongwe, amecheza fighting nyingi, lakini katika fighting zote alizocheza hana rekodi yoyote, yeye ni kibarua mgunda tu. Kupigwa atapigwa, na kaa akijua anakutana na Mandonga mtu kazi.
Mandonga, labda kwa ufupi tu tuelezee Mandonga ni mtu aina gani, ulilelewa wapi, ulizaliwa wapi, na safari yako katika ulingo wa ndondi, kucheza boxing hadi kufika hadi hapa.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimezaliwa mkoa mmoja wa Morogoro, una wilaya yake inaitwa ya Kilosa. Nimezaliwa Kilosa, nimekulia Morogoro, na baada ya kuwa Morogoro kazi zangu zilikuwa za usafirishaji, nikiwa nacheza mchezo wa ngumi, nimecheza mchezo wa boxing huku nikiwa nafanya kazi zangu za usafirishaji. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu bado aliweza kunisogeza zaidi. Niliweza kuwakochi watu na nikitoa support wamekuwa wakubwa sana mabondia wa Tanzania sasa hivi. Lakini mimi sijapata nafasi ya kujulikana. Ikafikia wakati kwamba Mwenyezi Mungu akasema, sasa Mandonga, hii kazi yako unaifanya ya usafirishaji na kuna kazi yako nyingine unaifanya ambayo ya boxing. Jaribu kuegemea kwenye boxing. Kweli kuanzia mwaka 2000 nilianza kuwa ni mtu ambaye anamengania sana boxing. Nafanya mazoezi kwa bidii, kwa hasira kali, nakimbia kama mwendazimu, naonekana kwamba huyu mtu mbona nakimbia kimbia ovyo tu. Kwa kweli ikafikia wakati nikaanza kupata fighting ambazo za kimataifa. Hapo sasa ndo nikaanza kujulikana baada ya pambano kubwa la bondia Twaha Kiduku na Alex Kabangu. Niliweza kucheza na mdogo mmoja ambao anaitwa Magambo Christophe. Alinipiga raundi ya kwanza, raundi ya kwanza, dakika ya kwanza, sekunde ya pili. Ya, nilipoteza pambano langu hilo. Baada ya hapo nikacheza pambano la pili, nao likawa pambano kubwa la mataifa mawili ambao la Selemani Kidunda na Katompa, ambao nilienda kucheza na Shabani Kaoneka Songea. Ya, hilo pambano nalo nilipoteza raundi ya 4 katika fighting yangu. Shabani Kaoneka alinipiga raundi ya 4, Mandonga nikapoteza tena. La kwanza nilipoteza kwa KO, la pili nikapoteza kwa TKO. Kutoka hapo Mandonga nikaanza kuwa ni mtu mkubwa, nikapata umaarufu mkubwa ghafla kwenye mchezo wa boxing, kwa sababu mchezo wa boxing ulinisupport kwa vitu viwili. Pia ni bondia pekee anayekubali matokeo kwa haraka bila kusumbua vyombo vya habari. Ya leo na ujinadi, na ukinipiga ukihitaji ya leo niliojitangaza kwamba mimi naweza zaidi ya hao, na nikakuelezea tena. Ni bondia wachache sana ambao wakishapigwa, wakiulizwa walikuwa wanachojisifia, wakiulizwa walikuwa wanachojigamba, huwa hawezi kusema. Ila Karim Mandonga pekee ndio nilionekana bondia bora Tanzania ambayo anayokubali matokeo. Ndio nikaja na slogan ile ambayo ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga. Ndio mchezo wa boxing nikaanza kutrendi na Mandonga nikaanza kwenda juu. Na baada ya hapo nimeanza kuwapiga tu. Yaani nasema na mdomo na nakupiga na ngumi, sababu nguvu ipo.
Lakini kuna Watanzania ambao wamesema jamani, utauliwa Kenya.
Ya Watanzania kusema ni fursa yao na Wakenya kusema ni fursa yao. Hakuna mwanadamu asiongee, akikosa kuongea wewe ni bubu. Ndio maana Mandonga anatumia fursa hiyo, na nitawafundisha wengi watumie midomo yao wakiwa wakijua hamna mchezo unaokosa promo bila kuongea. Shabiki gani atakujua wewe kama uongei? Mabondia wengi wewe unaona wanaongea kama wagonjwa. Yaani na bondia ukishaanza kuongea kinyonge na maana ni mgonjwa, au uli vizuri au lali kwa wakati, yani ufanye mazoezi ipasavyo. Mandonga mtu kazi ana power.
Ulimwenguni labda unamtizamia nani, unaangalia nani, kama tunasema kama Mike Tyson, Holyfield, kuna mabondia wengi ambao ni wa kigeni. Nani unaangalia unaweza sema labda ndio role model wako?
Role model wangu mimi katika taifa hili nimeanza nadhani mabondia wengi walipata hamasa ngumi kupitia Mike Tyson, ndo alisababisha dunia nzima ni mfalme wa ngumi. Na baada ya kutoka hapo, role model wangu mwingine ambayo alikutoka kumkubali toka kumpenda sana, Freddie Mayweather. Ni bondia ambao ndo nawa appreciate na nawakubali. Hata nikiambiwa kesho bwana unaweza kupambana na Mayweather, nitasema siwezi.
Ila bondia anayotokea mbele yoyote napita naye. Yoyote. Kasoro Tyson. Tyson ni blaza. Mfalme wangu mimi.
Lakini pia mapromota wa pambano hilo Chief Ndambile kutoka hapa nchini Tanzania na promota Mkenya wamezungumza na waandishi wa habari hasa katika kituo cha Ayo TV kwa mwakilishi wao huko nchini Kenya, na hapa sikiliza akifanya mahojiano hayo na Ayo TV. Big shout out kwao.
Kwa jina naitwa Chifu Ndambile. Mimi ni manager wa Mandonga, vile vile ni promoter wa Tanzania. Napenda kuambia Watanzania sisi tuko hapa Nairobi, Kenya. Tumekuja kwa ajili ya pambano la Mandonga versus Wanyonyi. Kupitia Ayo TV napenda Watanzania muweze kufuatilia hili pambano ambalo litaonyeshwa online Ndondi TV ambayo itakuwa pay per view ambao watalipa kwa kutizama. Kwa hiyo naomba msapoti fight ya Mandonga ambaye ni Mtanzania mwenzenu. Kwa hiyo naomba Watanzania mfuatilie. Hili pambano litakuwa ni pambano kubwa sana la kimataifa la mara ya kwanza kwa Mandonga. Kwa hiyo tumefika hapa Kenya, tumepokelewa vizuri. Na waomba Watanzania mtuombee dua ili apate ushindi, ili aweze kuendelea career yake ya ngumi za kulipwa. Asanteni sana Watanzania, tunaomba mtuombee tupate ushindi.
Kwa majina mi naitwa Mike William Odongo, Solid Rock Promotions. Mi ndio promoter wa hapa Kenya wa hili pambano tumeweka tarehe 14 Januari. Lakini pia niko na rafiki yangu mzuri sana anaitwa Jamil Rudi kutoka Mauritius. So tunafanya co-promotion ya hii event na yeye. Kumbuka ya kwamba hii event tumepanga, tuko na boxers kutoka Mauritius, tuko na boxer ambaye anatoka DRC, tuko na boxer apart from Mandonga, kuna boxer mwingine anatoka Tanzania na pia tuko na Wakenya vile vile. Kwa hili pambano tutakuwa na mapambano 11 kwenye card, na kwa hizo pambano kuna pambano moja la wanadada wa Kenya, mmoja anafanya debut yake anaitwa Praxidis Anyango.
Hao ni mapromota wa pambano la Karim Mandonga litakofanyika tarehe 14 weekend hii huko nchini Kenya. Na lakini pia ukimsikiliza mwenyewe bondia Karim Mandonga akitamba zaidi kuelekea katika pambano hilo. Nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho amekizungumza bondia Karim H Said au Karim Mandonga? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link hapo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.